Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kuna taarifa ambazo zilikuwa zimeanza kusambaa mitandaoni kumhusisha TikToker maarufu kutokea nchini Kenya Moya David kuhusishwa kupata ajali mpaka kupelekea umauti wake, na hili amekuja kuliclear yeye mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameshare video akitolea maelezo kukaa na kuanza kupata ajali mpaka kumpelekea kufa kama ambavyo ilikuwa imetangazwa ama habari hizo kusambazwa TikTok, na kisha kushare screenshot za picha ambazo zinaonyesha tukio la ajali, na kisha kusindikiza pia na caption isemayo kwamba yeye hajafariki na kuwa amepokea simu nyingi sana kutoka kwa marafiki zake, mashabiki na hata familia kutokana na taarifa ambayo ilikuwa imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba amepata umauti kutokana na ajali ambayo imetajwa kutokea. Ni mwenyewe kuthibitisha kwamba yupo hapa, kuthibitisha kwamba hapana, yupo hai sawa kabisa, lakini taarifa hizo zimesambazwa na mascammers kwa ajili ya kutengeneza tension, lakini pia kuongeza idadi ya wafuasi kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, na kwamba kitendo kama hiki next time hatokivumilia, huenda akakichukulia hatua. Amethibitisha pia ana picha za wahusika ambao wamefanya tukio hili, ni kumsambazia kwamba yeye amepata ajali mpaka kufariki, na kusema kwamba anamshukuru kila mmoja ambaye alimtafuta baada ya taarifa hizi kusambazwa. Msikie hiki ambacho anakisema hapa Moya David. Hii hapa ni SNS Manager.
Hi, what's up, fam? It's your boy Moya David, and we are done with Mombasa. So Fire Fiesta was a success. Now we are heading to Uganda next. See you tomorrow, Uganda. And I think there is something I want to clarify. I've been seeing a trend huko TikTok, oh, Moya David got an accident, sijui amekufa, stuff like that. So that is scam. Ni watu tu wanaleta two stories, and I'm actually looking to the guy mwenye amekuwa akifanya akipost hizo videos. I just want to confirm that I'm alive and kicking. Yeah, and tomorrow we are heading to Uganda. So Uganda, stay ready for me. Ama namna gani? Yes, sir.